Imehimizwa kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu uavyaji wa mimba humu nchini. Hii ni baada ya takwimu kuonyesha kuongezeka kwa visa vya kutoa mimba. Takwimu za kushangaza zaidi zinaonyesha kwamba akina mama walio katika ndoa ndio wanaongoza katika utoaji huo wa mimba. Agnes Penda na maelezo zaidi.
Alinidunga shindano, kachukua nini crochet, kitu kama straw, niko na nini, akaniinsert ndani, si ndio, akanidunga na huu mwingine alikuwa anaendelea kupump kitu nini, alikuwa amekanga maji akiendelea kunifanya hivi. Unajua sasa hiyo damu mingi inatoka, nikaambianga tu Mungu anisamee. Sasa nilikuwa hata na wasiwasi, hakuna venye naweza pata mtoto.
Ni semi za Charity, mmoja wapo wasichana ambao wamejipata wametoa mimba katika umri mdogo nchini. Alikuwa na miaka 16 na darasa la 8, na athari zake zinatatiza hadi leo. Takwimu zilizotolewa leo na Wizara ya Afya pamoja na kituo cha utafiti cha APHRC zinaonyesha kuwa uavyaji mimba nchini umeongezeka maradufu, ikiwa mwaka 2012 tu nchi ya Kenya ilirekodi visa 464,690 vya uavyaji wa mimba. Hii ikionyesha kuwa ni wanawake 498 kati ya 1,000 waliotoa mimba mwaka jana. La kushangaza katika takwimu hizi ni kuwa asilimia kubwa zaidi ya visa hivyo ni kutoka kwa kina mama walioolewa, ikiwa ni asilimia 64.
Wamama wengi kama upande wangu wale wameoleka, wengi wao wanaenda mpango ya kando juu ya sasa, unajua akipata mimba hawezi taka bwanake ajue. Sasa lazima atoe mimba ndio bwana asijue.
Kubwa zaidi ikilinganishwa na visa vya wasichana kutoa mimba. Aidha, sababu ya kupata mimba kiholela imetajwa kufuatia kutotumika kwa dawa za upangaji uzazi. Maeneo yaliyotajwa kuwa na visa vingi vya uavyaji mimba ni Rift Valley ikifuatiwa na Nyanza. Ni takwimu zinaonyesha kuwa wanaoathirika zaidi katika madhara ya kutoa mimba ni wasichana wakati ya umri wa miaka 10 na 19, huku ikidaiwa kuwa baadhi ya hospitali nchini zimepata wagonjwa wengi walioathirika na uavyaji mimba. Agnes Penda, KTN Leo.